Karibu mwana kabumbu, ni kupitisha yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo, na hili ni chimbo lako kubwa kabisa la masuala ya kandanda kwa maana ya Choice Sport TV. Sasa baada ya dabi kutamatika kwa Young Africans kushinda kwa ushindi wa 2-1 huku aggregate ikiwa 7-2, yani home away katika msimu wa 2023-24. Katika mechi hiyo semaji la Simba Ahmed Ally aligoma kuongea kabisa, na sasa yamepita takriban masaa 48. Kupitia Instagram yake Ahmed Ally ameandika, dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani iwe bora. Licha ya kuwa huteseka inapopita kwenye moto huo, lakini mwishowe hubaki safi, bora na thamani yake huongezeka maradufu. Wanasimba, tuvumilie kupita kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Najua maumivu ni makubwa kwa kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndio njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu, the time soon. Kwa hiyo akimaanisha kwamba muda huu utapita, lakini nikukumbushe tu semaji huyu wa Simba Sports Club Ahmed Ally alisema kuwa atakayejitokeza katika mechi ya dabi kama ni mwana Simba, pengine wanapaswa kuwa ni watu wenye roho ngumu zaidi. Lakini nakukumbusha tu pia miongoni mwa mashabiki wa Simba Dr. Mo ameandamana na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wanasababisha Simba Sports Club kutopata matokeo ni Henock Inonga Baka. Pengine anajiumiza, pengine anajivunja ili asiendelee kusalia katika kikosi cha Simba. Lakini bado hapo baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club nao wanasema Ahmed Ally ni kama anawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi naitwa Ismail Mshana. Hii ni Choice Sport TV. Endelea kubaki nasi tukujuze yale yote yanayojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu.